Wewe uwe na bidii. Uwe na bidii. Unasikiliza? Uwe na bidii ya kuomba. Ombaga sana, yani kila unapofika wakati wa kuomba baada ya kazi, omba sana. Omba sana. Wewe utakuwa na mashambulizi mengi sana ya unajichosha. Oh, hamna kitu, unajisumbua tu. Mungu hayuko. Ila kila aliyeko kanisani na ambaye hayuko kanisani, anayekuona unaomba, unakuta anakuona na heri, anakuogopa na anakuheshimu. Moja eneo ukitaka kuheshimiwa na mtu wa aina yoyote, moja ya password namba 1, omba sana. Yaani ukitaka kuheshimiwa na mtu anayejua unaomba na asiyejua, omba sana. Lakini ukitaka ujiulize maswali mengi kama Mungu yuko au hayuko, omba sana. Ndipo utakuwa tunaomba, unafunga, yanakujia magonjwa, hujui yanakotoka, hujui yanachofanya. Omba. Hey. Unaenda kufanya biashara, kuuza viatu, unazunguka na Frenki. Frenki akiwepo hapa anasema tu, wewe bwana, wewe bwana, sijui hata kama uko, sijui hata kama hauko. Sijui hata kama utakuja au hautakuja, sina uhakika. Lakini unazunguka na Frenki. Wewe umeomba. Unakuta yeye ameuza pea 8. Wewe umebahatisha kamoja. Nako wewe ndio umekopesha. Na uliyemkopesha halipi. Hatalipa. Ni kweli kuna wakati ukiomba mambo yanatiki. Lakini wakati mwingi ukiomba mazomeo ni mengi. Ila huwezi ukaamini, utajikuta yule unayetembea naye haujauza ila anakuogopa, ila anakuheshimu.